Hapa matofali papa hapa kama matofali 3,000 ama 3,000 almost kama 2,000 nadhani nitakuwa nimemalizia.
Sasa hizi jamani hapa.
Sawa sawa, vipi?
Safi kwema?
Kwema, mama anasemaje?
Ah, nashukuru Mungu. Mambo vipi?
Poa poa poa, karibu.
Haya, asante. Hii ni sehemu yako kaka eh?
Eh, nyumba yangu.
Ah, sawa. Naona hapa amechakaa chakaa ile. Kitambo sana hujatokea maeneo haya.
Na unajua tena mambo mengi, najua lakati hivi na pale pale.
Ni kweli, lakini sasa samani kidogo ndugu yangu, naomba nikushauri kitu.
Shauri unatoa na sio lazima, unaweza ukautoa na nsiupokee nikaupokea.
Sasa.
Ndio ni shauri kaka.
Sawa. Umeona hapa?
Eh.
Hapa mimi kwa mapendekezo yangu mimi na kwa kushauri.
Eh.
Niliona bora hapa wewe ungepatoa.
Eh.
Pande hiki chote ungekitoa chini.
Ndio.
Ukabakisha sehemu kama ya parking.
Eh.
Umeona, ukabakisha kuanzia hapa kwenda huko, ndio ungenyanyua huko ukaendelea na mambo mengine.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi watu hawajengi kama zamani kwamba ni kiwanja chote unakijaza nyumba inakuwa kama shule.
Okay. Ndio. Mm.
Ah, haipendezi namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo siku yoyote saa yote unaweza ukajikuta umepata mshindo wako wa pesa huko, ukanunua usafiri wako, ukaupata sehemu ya kuhifadhi.
Mm.
Unaona?
Sawa sawa.
Itakuwa tofauti sana kwamba una sehemu ya nyumba umeweka hadi gate, unashindwa eti hata kuwa na sehemu ya kupaki gari yako, unaenda kulaza kwa jirani. Haipendezi. Ni bora ukapunguza huku ukapata sehemu ya kupaki hapa.
Okay, hamna neno basi, nimekusikiza ndugu yangu.
Tofauti na pakuwa hivi.
Nimekupata.
Basi haina noma, mimi acha niende zangu.
Haya, poa poa. Haya.
Haya, baadaye basi inshallah.
Poa mwanangu.
Haya.
Haya.
Habari.
Salama kwema.
Kwema. Wazima.
Mzima, karibu.
Hapa ndo nyumbani.
Kuna nikipamaliza ndo patarajia kwa nyumbani kwangu hapa.
Ah, kwa hapa una mpango wa kumalizia kumbe.
Ndo manake.
Basi mimi naliona siku zote nikajuaga pagalo.
Ndio.
Sasa mbona huyu mtu haji kumalizia? Kumbe ulikuwepo.
Nipo ila nilitoka tu kidogo, nilienda Japan, nikaja Uswizi, nikamalizia na Marekani, ndio nimeamua kurudi Tanzania hapa niamue nimalizie malizie.
Kumbe mashallah eh.
Ah, nashukuru.
Jamani. Sasa unajua ni hapa, unajua ungefanyaje jirani?
Eh.
Hapa ungefanya hivi, umeona hapa kote?
Eh.
Hapa ungepunguza. Kwa sababu kuna kuwaga kuna yale magarama yale, si unajua yale ya juu yale unaita kama nini yale?
Ndio. Finishing kwa kufupi, kwa ujumla ni finishing ya nyumba nzima, ni baada ya kuishi.
Finishing wasema masimbodi, sima nini, sima nini, mambo yalikuwa kwa mengi.
Mabodi nini ndio finishing hiyo.
Kwa hiyo kama ungeyapunguza, ukainua hata vile viwili tu vya kule, mradi tupate chochoro.
Okay. Kwa hiyo ina maana nitoe hivi baby, bakie chumba na sebule.
Chumba na sebule, maana hapa tuwacheka uchochoro.
Ndio.
Chochoro maana mimi jirani yako.
Ndio.
Nakaa tu hapo nyuma, ni sio mbali na hapa.
Okay.
Ni hapo tu nyuma, ushindwe wewe jirani.
Ah, shukrani.
Karibu sana hapa mtaani.
Haya, karibu sana.
Usiogope.
Hii kweli nyumba ya barabarani, kila mtu ana lake. Huyu mafanya hivi, huyu mwingine fanya hivi. Hapa nikiwasikiliza wao hapa, mimi nitakuwa silimalizi ili. Nifunge masikio tu kama tembo. Pa pa pa.